Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hello. Amini Abubakar Harith kutoka Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Nami katika maswali mawili, swali la kwanza, tunakumbuka katika miezi kadhaa iliyopita nyuma, mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali duniani walikuwa hapa Zanzibar kwa wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kulikuwa na mkutano takriban wiki moja. Lengo hasa ilikuwa ni kujadili kuhusu diplomasia ya uchumi wa Tanzania. Walipopata nafasi ya kuzungumza nawe Mheshimiwa Rais, ulielekeza mengi. Miongoni mwa ulioelekeza, moja ilikuwa ni kuhakikisha wanaitangaza Zanzibar katika mambo mahususi yanayohusu Zanzibar, licha ya kwamba Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka hivi sasa, je, hili swala likoje? Unalitazama vipi kwa mabalozi hawa? Wameshalifanya? Kama wamelifanya, wamelifanya kwa kiasi gani? Na kama bado, nini kinakwamisha mpaka leo bado hakijafanyika au halijafanyika swala hilo? Swala la pili, tumeanza kuona taarifa kupitia mitandao ya kijamii kuwa kuna hii dhana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko katika mazungumzo na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu ujenzi wa daraja kutoka Tanzania bara kuja Zanzibar. Kauli hii au jambo hili unalo, na kama unalo, unalo kama tulivyonalo sisi kwa taarifa za mitandao ya kijamii, au lipo kwa mujibu wa utaratibu wa serikali na kisheria na mazungumzo haya kwa usahihi? Ufafanuzi wake uko vipi? Na mwisho, kwa ushauri kuhusu swala la Kilimani, Mheshimiwa Rais, naona kama ile dhana ya kujenga hii conference center eneo la mjini, tuna sehemu ya mjini zaidi nzuri, eneo la Bwawani unalionaje? Tusitazame pale na tukaacha huku mambo mengine yakaendelea. Ni wazo, asante.
Asante. Hapo hapo jirani yake kushoto.
Asante. Asalamu alaykum.
Salam.
Mimi naitwa Salum Vuai, mwandishi wa kujitegemea. Baada ya kumaliza utumishi wangu katika umma. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Rais, inaonekana katika baadhi ya wizara, taasisi za serikali kuna mambo mengi yanafunikwa funikwa. Kwa mfano, kuna watoa huduma wengi wanasaidia, wanatoa huduma pengine za vifaa, stationaries, vyakula kwenye mashughuli na mambo kama hayo, lakini kwa wakati wa kudai malipo inakuwa shughuli, na wengi wanadai malipo ya muda mrefu. Sasa mpaka mara ya mwisho mimi nazungumza na baadhi yao, wananiambia uvumilivu ukiwashinda wako tayari kupeleka au kufungua faili la madai katika ofisi moja pale Kijangwani inaitwa IRA, ofisi ya kudai madeni, na hodari maanake inadai kweli kweli na inafanikiwa sana kwenye shughuli zake. Sasa Mheshimiwa Rais, nafikiri katika maagizo 13 uliyotoa wakati ukiwapisha mawaziri na viongozi wengine, bado utendaji hauakisi matarajio yako. Sasa hili swala pia unaona lifikishe kwako uone namna gani ya kuwapushi watu ili waondoe haya makando kando yaliyobakia huko. Na swala la pili, wakati wa nyuma kama miezi 4 tu au mitano zaidi tulipozungumza na wewe, uliletewa swala la migogoro ya ardhi baina ya wanavijiji huko na majeshi. Ukasema umeunda tume kushughulikia hili swala na kuangalia tathmini mipaka iko vipi. Lakini wiki mbili zilizopita kwenye kamati ile ya inachukua maoni ya kuhusu haki jinai ilifika Dunga kule. Na katika wananchi wa Dunga kuna wengine waliinuka kueleza hilo tatizo lipo, na mpaka wakati wanazungumza wanasema kuna watu wamejeruhiwa kwa vipigo. Na kwa sababu walishtukizwa tu, hawakuwa na taarifa mapema, wangesema tungeweza kuwaleta hapa muwaone kwamba bado watu wanapata hilaki huko. Maeneo yanachukua, wanaendoa kwenye maeneo yao, kwenye majumba yao, wanapiga. Na jambo langu la mwisho kwa ushauri, lakini kama alivyosema mwenzangu, na mimi nina ushauri. Umetaja Kilimani, ujenzi wa Kilimani, ukasema kwamba kuna haja, tunataka conference center ya kimataifa. Na bila shaka kama ulivyosema utalii wa mikutano, lazima watu hawaji kufanya mikutano tu, wanakuwa na mambo mengine ya kitalii, wanaangalia miji, mandhari na kila kitu. Kwa ushauri wangu, nafikiri umefika wakati sasa hivi, kwa sababu mtaa wa Michenzani ule mimi naona kama ndio capital ya Zanzibar sasa hivi, yaani ndio mji wetu mkuu. Mpaka leo tunapiga kelele na uchafu, lakini uchafu pale mimi naona unakuja vipi? Kwa sababu tumebakia na ule ujenzi wa kizamani, ardhi tumeiacha tu ile. Na mle mnataka kujengwa kama interlocks wanasema au kama lami vyovyote vile, lakini msiwe tena na ile madongo, michanga, mataka, karo zikifurika na kwa shughuli.
Na makontena ya taka yanajaa na vichochoroni watu wanatupa haja ndogo na chupa. Nafikiri pakijengwa mle ardhi zote zile ilizozunguka majumba 10 yale, mkijengwa kwanza mtu mwenyewe anajikataza kutupa taka pale, kwa sababu na wahudumu wa
Nije upande huu. Mpe huyu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa